Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya aibu ya kuchelewa kuolewa ilinifanya nikaolewa na jini. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Nikiwa pale kwenye kochi, nikiwa naongea na shoga yangu, nikiwa nataka kumjibu tu, ghafla kabla sijajibu, nilikatishwa na sauti iliyokuwa ikitokea mlangoni. Wote tuligeuka kuangalia ni nani aliyekuwa akiingia. Hakuwa mwingine bali ni Penina. Huyu ni rafiki yangu wa toka utoto, naweza kumuita best friend, maana amekuwa na mimi kwenye nyakati zote na ndo mtu pekee amenielewa, tena naweza kusema kuliko hata dada zangu. Basi Penina alitembea huku akiongea, Wema, unataka kumwambia nini mrembo wangu? Ajaribu kumtafuta ili iweje? Aliongea na kukaa pembeni yangu na kunishika kwenye paji la uso kama vile ananipima joto. Wema akamuuliza vile akajibu, unauliza mtafute ili iweje? Kwani hujui akili za Adamu? Anaweza kusema hivyo kesho akarudi. Arudi kwamba kitu kasahau au kwamba usitake kuniambia huyu aliyemposti mpenzi wake ndio huyo. Nimeona ndio kama vile nikashangaa. Nikampigia simu huyu mgonjwa wetu ili kutaka kupokea nione heartbreak yake inamfanya akose nguvu na kuongea na mimi na simu. Kumbe umeona eh? Ila ukaona muenjoy mwenzako, maana ulikuwa unamuuliza ni kama hujui kitu. Ah, jamani. Sasa mi najua nini? Mi nimeona jamaa kamposti mtu na makopakopa kwa wingi. Nikasema nimwahi ndugu yangu asije kujipiga kitanzi huku. Bahati nzuri nimemkuta mzima wa afya, amelia hadi uso umejaa. Sasa nini, pole ndugu yangu. Mi naamini amefanya hivyo kwa hasira tu. Akiwa sawa mtaongea. Aliongea Wema, Penina akataka kumjibu. Nikamuwahi na kusema hakuna penzi tena. Kila kitu kimeshakufa. Sasa ni wakati wa kuanza safari mpya. Niliongea kwa huzuni sana. Wema akanijibu, hizo safari ambazo umekuwa ukizianzisha na kuishia njiani walai zinachosha. Lakini haya yote unayataka wewe mwenyewe. Wema alivyosema hivyo, Penina alikunja uso na kumuuliza, Wema, unataka kusema nini? Ah, nimesema anayataka mwenyewe. Kama angekuwa anataka nani angeshafanya maarifa, wala ili penzi lisingekufa. Kizimbe namna hii? Ah. Baada ya kusema hayo Wema, Penina akataka kuongea, nikamzuia na kumuuliza Wema, Wema, sikuelewi unataka kusema nini? Kwa nini unasema mimi nimetaka mwenyewe iwe hivi? Ndio, kwani ni mara ngapi nilikwambia mtengeneze ukaona oh, ni mambo ya kishirikina. Haya, kaondoka sasa. Sasa hivi unaanza upya. Sasa sijui huchoki mwenzetu au ndo nini au unaona sawa tu. Nilicheka kinafiki na kumuuliza, Wema, unataka mimi nimroge mwanaume ili iweje kwa mfano? Yaani kwanza naanzaje kwenda kwa mganga? Ah, unaanzaje? Endelea kuuliza hivyo hivyo. Utakapofika miaka 40 bila ndoa ndo utaelewa. Wewe unafikiria watu wote waliopo kwenye ndoa wameingia kwa kupenda? Dada, watu wanaroga sasa hivi. Shangaa shangaa tuone unafika wapi. Nahisi bado sijakupata. Kwa hiyo unataka kusema ili niolewe natakiwa kumpiga mtu limbwata, si ndio? Kwa nuksi ulionayo shoga yangu, unahitaji msaada. La sivyo utachukua shosti, utapigwa chini tena. Basi nilimwangalia Wema, nikawa kama vile simuelewi vile. Unajua kauli ya kuwa ni mroge Adamu hajaanza kuisema leo, Mara nyingi anaisemaga. Lakini mara zote nilijua anatania, ila leo naona kweli anamaanisha anachokisema. Nilishusha pumzi ndefu na kumwambia Wema, katika vitu ambavyo sitakaa nikafanya kwenye maisha yangu ni kumwendea mtu kwa mganga. Na sio kumwendea tu, bali sitakaa mimi Elena nikakanyaga kwa mtu anayeitwa mganga, iwe te ile sitawahi. Kuhusu ndoa naelewa kwamba wenzangu mmepata bahati hiyo mapema na mnaenjoy. Hongereni kwa bahati kwenu. Ila mimi nitasubiri hata ipite miaka mingapi, bado nitasubiri. Unajua kwa nini? Namwamini Mungu, najua ana mipango mema sana juu yangu. Maana ananiwazia mema na kamwe hawezi kuniacha nikaaibika hivyo. Basi niacheni tu nionekane mkosi na vyovyote vile. Mtaniona hivyo hivyo, ila muda wangu unakuja. Haya maneno si mageni kwako. Kila mwaka unajitahidi kusema hivyo hivyo, Ila leo tunaenda kumaliza mwaka ukiwa singo. Singo singula singwengwe. Sema kwa kuwa umeamua poa, lakini hii ndio njia pekee iliyobaki kwako. Hata hivyo sioni kama ni shida kwa sababu huendi ili kumuua mtu, ila ungetengeneza kesho yako. Kesho yangu haitengenezwi na mtu Wema. Nitasubiri na nina imani nitapata hitaji la moyo wangu kwa wakati sahihi. Wakati gani? Wakati gani ambao utakuwa sahihi kwako? Dada, usijisaulishe na kujifanya kama vile una miaka 20 my dear. Una miaka 30 tena sio 30 tu. Soon utaingia 31. Sasa niambie, hiyo miaka 31 huna mahusiano ya kueleweka na unajifariji eti wakati sahihi? Haya, tuseme sawa, ndoa sio fungi lako na ni fungu lako. Maana si muda mrefu utaacha kuona siku na utaacha kuona tu jua. Habari yako itakuwa imeishia hapo. Utakufa ukiwa huna mtoto wala mume. Ukiondoka kwenye dunia hii bila kuacha alama ni mwezi tu, tunakusahau mazima. So chagua maisha au ndo hivyo. Basi Wema amekuwa mtu wa kuongea maneno makali au kuropoka bila kufikiria nini anaongea, na nilimzoea na kuona ndivyo alivyo tu. Lakini leo uongo dhambi, amenikwaza. Si mimi tu, hata Penina alikwazika sana na kuanza kujibizana huku kila mmoja akipandisha sauti. Nilikaa kimya huku nikiwaangalia tu. Wakajibizana na walipochoka wakanyamaza. Wema hakutaka kukaa tena, alichukua pochi yake na kuaga, kisha akaondoka. Baada ya Wema kuondoka, Penina alinisogelea na kunikumbatia. Akaniambia, usilie wala kuumia, jipe moyo, huku ukiamini kwamba Mungu ataweza kukupa hitaji la moyo wako. Na usiweke moyoni maneno yote yanayokwambia, ila muangalie Mungu kwa moyo wa imani. Sawa mpendo wangu. Maneno ya Penina yaliniingia na kujikuta nikianza kulia. Nililia sana na kumwambia Penina, nahisi kuchoka. Ndio natamani sana na mimi kuwa na ndoa yangu, lakini nitafanya nini ikiwa bado Mungu hajaruhusu hili kwangu? Familia yote wananisema mimi na kunifanya nijione kama vile nimetenda dhambi. Wanashindwa kuelewa kuwa sijapenda kufikia umri huu bila ndoa au mahusiano yanayoeleweka. Naumia na kuchoka pia. Natamani wanielewe, walau nitapata nguvu ya kutembea kwenye njia ya matumaini, ila kadri wanavyonisonga nahisi udhaifu ndani yangu. Hapana, usiruhusu kuchoka. Najua ndiyo unaumia, ila kaa ukiamini kuwa utapokea, na kingine hujachelewa kwa Mungu. Kwa Mungu yeye hakuna kuchelewa. Wala hakuna mahali ambako ulikoandikwa kwamba kila binti anatakiwa kuolewa akiwa na umri fulani. Hapana. Kila mtu ana muda wake ambao Mungu alimpangia kwamba ukifika muda huo utaingia kwenye ndoa. Hivyo kipenzi changu, omba tena, omba kwa bidii sana. Acha kuomba bali mshukuru Mungu, kwani tayari ameshasikia maombi yako, kilichobaki ni kupokea, sawa? Niliitikia, ndio akanifuta machozi na kwenda jikoni kuniandalia chakula. Kilipokuwa tayari alinilisha mwenyewe huku akinipigisha stori za kunifurahisha. Basi nilikula na baada ya kula alikaa na mimi hadi mida fulani hivi, kisha akaondoka. Siku zilienda huku nikiendelea kumwomba Mungu. Ibada na vipindi vyote vya maombi nilihudhuria bila kuchoka. Familia nayo hawakuacha kuniandama. Niliwekwa vikao na vikao hadi nikakoma. Mwaka uliisha bila kuona mwanga wa ndoa. Uvumilivu ukafika kikomo. Nikaanza kuingia kwenye mahusiano bila mpangilio. Zaidi nilizingatia neno na kupenda basi. Maisha yalisonga kibishi hadi breki zikawa hapa na pale. Unaingia na mtu kwenye mahusiano, ukishapata alichotaka anaingia mitini. Penina aliongea sana na mimi, ila ilifika muda nikaona maneno yake hayana mashiko tena na kufanya kile akili inaonituma ndo nikifanye. Basi nilideti na wanaume 10 ndani ya miezi 4. Yaani ilikuwa naingia nikiona sielewi naishia, naanzisha lingine. Mwisho nilichoka na kuamua kuiomba familia kama kuna mtu ambaye wanamuona yuko vizuri, niko tayari waniozeshe. Walikubali na kuanza kunikutanisha na vijana nakwambia. Na bahati nzuri mmoja kati ya vijana watatu niliokutanishwa nao, alionyesha nia, ambapo tulikaa kwenye mahusiano miezi 3, akanichumbia na kunitolea na kutoa mahari. Na baada ya mahali taratibu za ndoa zikaanza. Nilifurahi sana, japo sikuwa nampenda vilivyo. Yaani sikumpenda kihivyo, ila nilimpokea kutoka ndani ya moyo na kujiaminisha kwamba huyu ndiye wangu. Basi bwana, mambo yalisukwa, vikao vikakalika, hatimaye tukaingia wiki ya mwisho ambayo katika hiyo ndio tulikuwa tunafunga ndoa. Ajabu ni kwamba mchumba huyo aliomba kila kitu kisitishwe na uchumba uishie hapo. Huku sababu kubwa ya kutaka kufanya hivyo ni kwamba anasikia ndani yake kuwa mimi sio wake. Sijui nikwambie nini jamani. Nililia, yani sijui nililia kiasi gani, sijaelewa. Sijui utanielewaje. Nimelia jamani. Ila jua tu nililia tena sana, lakini machozi yangu hayakuwa kitu. Baba alivua kofia na kunyosha mikono. Akamuomba kijana asichukue uamuzi huo. Na akamwambia yuko tayari kumpa chochote katika mali zake, ila tu asiniache. Hii iliniumiza sana. Baba yangu mimi anashuka na kujidhalilisha kisa ndoa. Wallahi niliumia. Lakini pamoja na kuombwa hivyo, kijana aligoma kata kata. Ndoa ilikuwa inasubiriwa kwa mbwembwe zote ikaishia njiani. Niliumia na kuamua kupiga magoti mbele ya familia nzima, nikasema, mama, baba, ndugu zangu, naombeni sana mnisamehe kwa kuwaumiza na kuwapa aibu kubwa namna hii. Nilitamani kuona walau nyuso zenu zikiwa na furaha. Nilitamani kuona baba ukinipa baraka huku mkono wako ukinishika na kutembea kuielekea madhabahu, lakini nimefeli. Nisameheni sana, tena sana. Niliongea kwa uchungu sana. Baba akaamka alipokaa na kuja kuniinua. Akanikumbatia na kuniambia, inatosha. Nilijibu sawa, nikafuta machozi na kutaka kurudi chumbani kwangu. Nikarudishwa na kuambiwa, sasa naweza kuishi nitakavyo. Baba akaenda mbali na kusema nizae mtoto, hata kama sitaweza kumlea, wao wapo tayari watamlea. Kauli hii ilizidi kuniongezea uchungu ndani ya moyo wangu. Kwa uchungu nilitabasamu na kumwambia baba, sawa baba, nimekuelewa. Baada ya kujibu, niliingia chumbani kwangu, nikakaa kitandani, nikajikunyata. Nilitamani kulia kwa sauti, ila sikutaka kuionyesha familia yangu kuwa naumia kiasi gani. Nilijiinamia na kubaki kimya, huku moyo wangu ukilia ndani kwa ndani. Wakati nikiwa nimekaa kimya, nilikumbuka maombi niliyokuwa nikiomba. Haraka nikainuka na kuchukua viatu, kisha nikatoka na kuaga kwenda kwangu. Baba alikataa, maana alihisi kuwa sitakuwa sawa iwapo nitakaa mwenyewe kule. Nikamuomba sana na kumhakikishia kuwa nitakuwa sawa. Kinyonge sana, akanipa ruhusa ya kuondoka. Sikutumia muda mrefu nikatoka nyumbani. Nilishuka kwenye gari na kuingia moja kwa moja chumbani. Nikafika na kuchukua dayari yangu ambayo nimekuwa nikiitumia kuandika maombi na mambo mengi kuhusu imani. Baada ya kuichukua nikatoka chumbani na kuingia jikoni. Nikachukua kiberiti kisha nikatoka nje. Kufika, nikasimama na kufunika ile dayari. Nikaifunua peji moja baada ya nyingine, machozi yalinitoka. Uchungu uliufunika moyo kwa hasira. Nikaangalia mbingu na kusema, unaniangalia, si ndio? Nimeangalia juu mbinguni huko. Nikasema, unaniangalia, si ndio? Bila shaka unafurahia kuona nikiaibika na kubezwa, na ndio maana umekuwa ukiruhusu haya yote. Hivi nikuulize swali moja na ninaomba unijibu. Wewe ni Mungu kweli au kuna Mungu mwingine mkuu kuliko wewe? Maana inawezekana nikawa napoteza muda kukuomba na kukuamini, kumbe ukawa sio Mungu. Maana kama kweli wewe ni Mungu, kwa nini umenikalia kimya? Kwa nini, au niseme sauti yangu ni ndogo ambayo hauisikii, au labda si wewe uliyesema sikio lako si zito na ukasema nikuite na wewe utaitika? Bado ukasema nitakapokuita na kukutafuta kwa moyo wangu wote nitakuona. Nimekutafuta na kukuomba kwa miaka mingapi? Nimetoa sadaka na kulisha yatima kwa miaka mingapi? Je, yote haya hayatoshi? Okay, tuseme mimi ni mdhambi, huenda sikustahili, lakini Nimekuwa mtu wa kuja mbele zako kwa toba kila itwapo leo. Hiyo nayo imekuwa ngumu kunihurumia. Unajua nini? Wewe ni muongo na kama sio, basi unafanya kwa upendeleo. Sasa nimechoka kukuamini. Nimechoka kuomba. Nimechoka na kila kitu kuhusu wewe. Nimekuamini ila imani yangu kwako si kitu. Nilikuomba ila maombi yangu uliangalia kama kituko. Sasa leo hii naenda kuweka mipaka na wewe. Sitaomba wala kulitaja jina lako tena. Niliongea na kuwasha kiberiti, nikaichoma ile diary yenye maneno ya Mungu. Niliona haitoshi, nikaingia ndani na kuchukua vitabu vyote ambavyo vinahusiana na Mungu, nikatoa nje. Bila hata kufikiri mara mbili mbili, nilivitia moto vyote. Umeona? Na nilibaki nikiangalia huku machozi yakinitoka. Moyo uliwaka kwa kasi, nikasikia sauti inaniambia bado Bible. Kuangalia ndo nimechoka vitabu, nimechoma vitabu ila Bible sijaiona. Haraka nikarudi ndani kuisaka na nikaipata na nikatoka. Sasa wakati natoka ndani, nikapishana na Penina ambaye alikuwa anakuja kuniona. Kwa hasira nilizokuwa nazo, nilimpita kama simuoni na kwenda kufanya kile akili yangu inanituma kufanya. Nilifika na kurusha Bible chini na kuchukua kibeliti niwashe, maana vitabu vilishaisha. Nikawasha njiti na kutaka kuchoma ile Biblia, ila Penina alikuja haraka na kunisukuma pembeni. Wewe una wazimu, unataka kuchoma Bible? Penina aliongea huku akikagua vizuri. Niliinuka kwa hasira na kumwambia Penina, naomba hiyo Bible. Naomba hiyo Biblia. Kuna haja gani ya kukaa na kitu kisichokuwa na faida? Eh? Hii ina faida gani hii? Haina faida. Dada, umerogwa sana. Umerogwa ama? Sikutaka kumjibu, nikamfuata na kutaka kumnyang'anya Biblia. Penina hakutaka kunipatia nani Biblia. Basi tukaanza kuvutana huku nakusii utulie, nakusii. Sikumuelewa, kwani nilikuwa nataka kama ni vile nimechanganyikiwa. Penina baada ya kuona vile simuelewi, aliniweka kofi zito hadi nikahisi naona mbili mbili hivi. Basi kofi liliniingia, nikatuliza mawenge. Penina akatumia muda huo kunituliza kwa hasira. Nikamwambia sitaki kusikia mahubiri yako. Hicho kitabu sijui Bible, ondoka nacho. Kuanzia leo sitaki uhusiano na kitu chochote kinachohusiana na Mungu. Haiwezekani niombe miaka na miaka alafu akae kimya, kazi kuniangalia kama mjinga. Tumefikia hapa. Sikumjibu, nikamwacha nje na kuingia ndani. Siku hii iliisha nikiwa na hasira sana. Penina aliongea sana na mimi, lakini hakuna hata moja nililolibeba zaidi ya kuona kero. Kwa kuwa sikuwa sawa, ilimlazimu Penina kubaki na mimi kwa siku huyu usiku mzima huo. Nakumbuka usiku ulipoingia, alitaka tutoke, walau nipate hewa ya nje. Nilikataa, lakini akanisihi sana, mwisho nikakubali, japo shingo upande. Basi tulijiandaa na tukiwa tayari tukaondoka. Kufika sehemu husika, akaagiza vinywaji na kuanza kunisemesha. Niliitikia, lakini sikuwa hata naelewa nini anaongea. Basi vinywaji vililetwa, tukapokea na kuanza kunywa. Sasa bwana, wakati nikiwa bize kunywa, alikuja mkaka mmoja hivi, ana kimwili kidogo. Kaka yule alionyesha wazi kuwa bado yuko kwenye miaka 20 na pointi zake. Nilimwangalia namna anavyotembea hadi akakaa na kuagiza pombe pale, kisha akaanza kunywa. Kichwani nikajikuta nasema huyu nikizaa naye hata watoto wawili itakuwa inatosha. Basi nikazidi kumwangalia huku nikiendelea kuwaza upuuzi. Sijui ni pombe zilipanda kichwani, maana hii sio akili yangu. Unajua nilifanya nini? Yaani baada ya kumwangalia sana, nikainuka na kumfuata. Mtoto wa kike bila mshipa wa aibu, nikavuta kiti na kukaa. Kaka yule aliniangalia kwa mshangao, maana nilikaa huku nikimwangalia utafikiri ni mhalifu na mimi ni polisi. Penina alibaki mdomo wazi. Akataka kuinuka ila akaamua kukaa kwanza akiniangalia nini nataka kufanya. Hata mlevi mie nikamwambia, kaka, habari yako?
Mkaka wa watu akajibu salama, vizuri tu. Basi nikamwambia, samahani, unaweza kuwa mtu wangu? Natamani namaanisha nataka kuzaa na wewe. Kijana akashtuka na kuishia kupaliwa. Bila shaka hakutegemea kitu kama kile. Kwa mshangao akauliza, sorry, umesema? Nimesema naweza kuwa mtu wako? Samahani, siwezi, kozi nina mtu tayari. Usijali kuhusu huyo mtu wako. Mi sitakuwa na shida na huyo mtu wako, ila ninachotaka ni kuwa na wewe tu, hata usinioe. No, sitaki ndoa, ila nakutaka. Yule kaka alitabasamu na kusema kwa sauti ya chini, we ni mrembo sana, acha pombe, pombe itakuharibu hiyo. Alivyosema hivyo nikataka kumjibu, ila Penina alikuja fasta na kusema, kaka samahani, ni ndugu yangu, please usichukulie serious, hayuko sawa. Mkaka yule alitabasamu na kuniuliza, unaitwa nani? Jina langu halina maana sana. Kama umenikataa basi. Niliongea na kuinuka kisha nikarudi sehemu yangu. Penina alikaa kimya huku akiniangalia usoni. Uso wake ulionyesha anataka kucheka ila akawa anajizuia. Basi kama hasira nikaendelea kwa hasira sasa, nikaendelea kunywa. Yule kaka naye alikuwa ananiangalia kila muda. Mwisho akachukua kinywaji chake na kuondoka zake huku akitabasamu. Muda ulienda tukawa tunaenda kunywa na kula. Tulivyotosheka tukarudi zetu nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, Penina alianza kunicheka kama chizi. Sikutaka mambo mengi na mtu. Nikaingia chumbani na kulala. Kesho yake nilichelewa sana kuamka. Hivyo niliamka nikapata chai na kufanya shughuli zingine za nyumbani hadi ilipofika mchana. Tukapata chakula na baada ya chakula nikampeleka Penina kwake kwa gari yangu sasa. Sasa wakati tukiwa njiani kuelekea huko kwa Penina, tukasimama sehemu fulani hivi kuna magenge mengi. Basi Penina akashuka na kwenda kununua matunda. Mimi nikabaki nikiwa bize kuangalia mazingira ya eneo lile. Mara nikamwona yule mkaka wa jana akiwa amekaa kwenye kituo cha bodaboda, tena akiwa na pikipiki. Nilishusha kioo kuhakikisha ni yeye au naona mawenge. Sasa ile nimeshusha kioo tu, nikakutana naye macho kwa macho. Nikapandisha kioo haraka. Kichwani nilizilaumu sana pombe za kwa upuuzi niliongea jana. Yaani mimi nimemtongoza bodaboda mie? Ka! Sema haina shida. Sina sehemu ya kukutana naye, hata nikikutana naye atanifanya nini? Basi bwana, Penina alimaliza akaja tukaondoka. Nikaibia kuangalia pembeni na kukuta akinipungia mkono wa bai, nilisonya na kuendelea na safari. Nilimfikisha Penina na kumwacha, nikarudi zangu nyumbani. Siku zikasonga, huku wazo la kuzaa likiwa limeshika nafasi. Lakini moyoni sikulifurahia wazo hilo, kwani haikuwa lengo langu, ila sina namna, maisha yamenichagulia njia ya kupita. Basi nikakaa huku nikisubiri kijana yeyote atakayekatiza mbele yangu, nijichukulie mtoto na kusepa. Yes, sina haja tena na mahusiano tena. Mi nipate mtoto changu, kitoto changu pale kinatosha. Ajabu ni kwamba sikupata hata mtu wa kuniambia dada mambo, jambo ambalo lilizidi kunipa mawazo. Mwisho nikaona ngoja nimtafute yule mkaka bodaboda. Kweli nikajikusanya na kwenda pale kijiweni. Kufika nikakuta hayupo, ikabidi niulize. Hapo nauliza kwa kusema muonekano wake tu. Nikaambiwa kijana anaitwa Levis na leo hajafika hapo. Sikuwa na neno la ziada, nikashukuru na kuondoka. Sasa nikiwa nimepiga hatua chache nikasikia kijana mmoja anasema, "Ah, mwamba anaupiga mwingi sana, jana tu katoa kuopoa chombo kipya. Kitu kimshangazo leo naona kingine kikija hapa. Sema dogo ana nyota na mishangazi bwana, da." Maneno yale yalinifanya nikageuka kuwaangalia, walivyoona nimewaangalia wakakaa kimya kinyonge. Nikarudi kwenye gari na kuondoka eneo lile. Njia nzima nilitafakari maneno niliyoyasikia. Nikajiambia nisipokuwa makini nitaja kuokota watu waliooza kwa jina la kutafuta mtoto hapa. Hivyo nikaona acha nitulie, maana isije ikaona yeye ana ukimwi.
Basi nilifika zangu nyumbani na kumkuta bidada Wema akiwa amekaa sebuleni. Nilimsalimia na kumuuliza, umefika saa ngapi? Mbona sikujua kama utakuja? Nimefika muda si mrefu. Vipi, unaonekana umechoka sana. Umetoka wapi? Maana sio kawaida yako kutoka siku kama ya leo. Nilishusha pumzi na kumwambia kilichonipeleka kule. Wema alicheka na kuniambia, hatimaye mama wa imani umechoka. Sasa huoni hicho unachokifanya ni ujinga uliokithiri? Yaani unatafuta mwanaume wa kukuzalisha. Kukuzalisha tu? Haya, huyo mtoto atalelewa na nani? Au unataka kusema hauhitaji mwanaume kwenye maisha yako? Wema, nimechoka kuingia kwenye maumivu kila itwapo leo. Hivyo lililobaki hapa ambalo naona ni sawa ni kuzaa kitoto changu kisha nitulie. Oh, uzae kisha utulie. Kwa hiyo huyo mtoto atakuwa anakidhi hadi shida zako za kimwili? No, kwani nitakosa mwanaume wa kufanya hiyo kazi? Hawawezi kukosa bwana, ila tu nisichotaka ni mahusiano permanent. Mara hii hutaki mahusiano. Sikia Elena, najua umeumizwa sana, lakini shoga yangu, huwezi kutafuta mwanaume tena asiye na mbele wala nyuma hivyo. Kumbuka mtoto atahitaji matunzo, ndo pesa sawa, pesa najua unayo, ila inapendeza kuona baba akisimama kwenye nafasi yake. Hebu fikiria jinsi ulivyo karibu na baba yako. Huoni kama mtoto wako naye ana haki ya kuwa karibu na baba yake kama ulivyo wewe? Au mwenzangu unafikiria nini? Au unajifikiria wewe tu? Wema, huyo mwanaume wa kuwa baba kwa mwanangu kama baba alivyo kwangu, nitamtoa wapi? Na usisahau kuwa sina miaka 20, sijui 25. Umri unaenda na sio kwenda tu, umeenda. Acha zako bwana, miaka yako haizui wewe kupata kitu roho inapenda. We ni mrembo na sio mrembo tu, una kila sifa ambayo mwanaume anataka kwa mwanamke wake. Ingekuwa hivyo si ungeshaolewa? Nikasema ingekuwa hivyo si ningeshaolewa. Kwani unafikiri kuolewa ni nini? Uzuri au ni bahati? Bwana niache, nishajichokea mimi. Acha zako, unachokaje kwa mfano? Sikia, mimi nakutakia mema. Hebu amka, jihangaikie. Kama kwenda kwenye maombi, sijui sala zako umeshindwa, nenda hata upande wa pili. Huko nako ukishindwa basi tutasema ndoa sio fungu lako. Ila umeomba sijui kufunga hujajibiwa, umekaa tu. Kwanza huyo Mungu mwenyewe anasema jisaidie ili nikusaidie. Sasa mwenzangu uko hapa unasubiri akufanyie kila kitu. Badala yake unapoteza muda na kuishia kutafuta wahuni. Hivi hadhi yako ulionayo wewe ni ya kwenda kutafuta bodaboda kweli? Eti uwe naye? Dada una kichaa au umerogwa? Elena, we hivi unavyojiona? Haya basi, labda nikuibie siri ambayo sikuwahi kuitoa kokote. Leo hii ndo nakwambia wewe. Mimi hapa Wema nilienda kwa mtaalam kwa ajili ya huyo mume wangu. Acha masiara. Ndo hivyo, sio masiara. Kipindi kile nimepigwa na tukio la Kevin, nikasema we wasinitanie, sikubali. Nitalia mpaka lini? Umeona? Alivyokuja huyu sasa ambaye ndo mume wangu, mapema nikafanya mambo. Nikaenda kufanya mambo. Kweli kijana akanyooka na kuamua kunichukua mazima, na kama unavyoniona niko bize kula mema ya nchi hapa. Sasa niambie, unaweza kusema nimefanya kitu kibaya? Jibu ni hapana, sijafanya ubaya wowote. Kikubwa nimepata furaha yangu na yeye yupo ana furaha, anatunazaa matunda na kula maisha safi. Sasa wewe uliyekalilishwa kuwa haki yako iko kwenye kuomba, ndugu yangu, utasubiri hadi unakufa na hasara itakuwa kwako. So ndo hayo. Wema alimaliza kuongea na kupiga funda moja la juisi. Nilimwangalia na kuona kweli hii ina maana. Tena inaleta, nitasubiri hapa mpaka lini? Na kwa nini nitafute mtu asiye na mbele wala nyuma? Ile hali naweza kupata wahadhi nitakayo? Basi baada ya kufikiria hivyo nikamuita Wema na kumwambia nipeleke kwa huyo mganga. Wema alitabasamu na kusema, una uhakika? Nisije kwenda kule alafu ukasema oh, nirudishe nyumbani sijui nini. Nina uhakika bwana, niko tayari. Wema alifurahi na kuniambia sawa shoga yangu. Basi sasa unataka twende lini? Wiki hii au wiki ijayo? Bwana, tufanye wiki hii. Hiyo ijayo una uhakika tutafika? Nilijibu hivyo. Wema alisema sawa na kuniambia kesho kutwa ndio itakuwa siku nzuri, hivyo kesho tujiandae ili kesho kutwa tuondoke asubuhi na mapema. Basi niliitikia na kuhamia kwenye stori zingine. Mudi yangu ilibadilika na kuwa mtu mwenye furaha sana, huku moyo wangu ukiwa na shauku kubwa siku juu ya siku ile. Tuliongea na kucheka sana. Muda ulivyoenda, Wema akaaga na kuondoka. Mtoto wa kike nikaamka na kuingia chumbani kwangu. Nilifika na kusimama kwenye kioo nikajiangalia, huku uso wangu ukipambwa na tabasamu nono na kusema, niliumbwa mzuri, binti wa mzee Nelson, ninavuta kila lengo. Baada ya kusema hivyo, nilitoka mbele ya kioo na kuchukua simu yangu, nikaanza kuangalia video nyingi za harusi. Moyo wangu ulijawa na shauku kubwa, nikajiambia siku hiyo nitacheza na kufurahi kuliko siku zote. Sikuishia kuangalia video tu, nilienda mbali zaidi na kuchagua gauni la harusi, huku nikiwa na matumaini kwamba alienda na kweli akapata ndoa, basi na mimi nitaipata. Kwa furaha ya hali ya juu nililala huku nikitamani kesho ifike na iishe haraka. Basi bwana, wakati nikiwa katika usingizi mzito, nikaota ndoto mbaya sana. Ndoto hii ilinionyesha kuwa nilikuwa natembea katika bustani iliyojaa maua mengi mazuri ya kuvutia. Lakini wakati nikitembea, ghafla liliwaka jua kali. Nikatoka pale nilipokuwa na kukimbia chini ya mti uliokuwa mita kadhaa na pale nilipokuwa. Kufika kwenye mti ule, nikasimama chini yake huku nikielekeza macho yangu kwenye bustani. Ghafla nikashangaa kuona yale maua yananyauka na kupukutika ndani ya sekunde chache. Moyo wangu uliuma na kujikuta machozi, nikiwa natokwa na machozi kuona maua yale yamekufa ndani ya muda mfupi. Mara nikaona mti ule niliosimama nao pale ukianza kupukutika majani yake na kufanya kivuli kuanza kupungua. Nikainua macho yangu kuangalia kwenye ule mti, matawi yaliyokuwa kijani yalibadilika na kuwa ya njano na kushuka kwa kasi. He, jamani, kufumba na kufumbua, matawi yalipukutika yote, kivuli kikaondoka na kufanya jua kunifikia kwa mara nyingine tena. Nilishusha kichwa changu na kuangalia kila upande, kufanikiwa kuona mti mkubwa wenye kivuli kikubwa zaidi ya huu niliokuwa nimekaa ambao umenyauka. Nilitabasamu na kuanza kukimbilia ule mti. Mara nilijikuta nikipunguza hatua, na hii ni baada ya kupata maumivu katika mguu wangu, kwani jua lilikuwa kali kiasi cha ardhi kuwa ya moto. Miguu sikuwa nimevaa viatu, hivyo niliungua na kuchomwa na miba. Kupunguza mwendo kulinifanya nizidi kuumia na kuchelewa kufika. Sikuchoka, niliendelea kupiga hatua huku nikikunja uso kutokana na maumivu niliyokuwa nasikia. Kadri nilivyozidi kusogea mbele, ndivyo nilivyozidi kuumia na kuchoka. Njia nayo ilijaa uchafu na miba mingi kiasi cha kunifanya nitumie muda mwingi kwenye kukwepa miba. Maana sikuwa na muda wa kuinama na kuchomoa ile miba chini ambayo ilikuwa inaniumiza. Basi niliona sasa ule mti uko mbali sana. Ila kwa kuwa nilikuwa niko katikati ya ukame, sikuwa na namna zaidi ya kupambana kuufikia. Basi kwa maumivu nilitembea na kwa mbali nikaona mto pembezoni mwa ule mti. Mti ambao ulikuwa na matunda mengi na mazuri ambayo mwanzo sikuyaona. Nilitabasamu na kutamani kufika, maana pamoja na kutaka kivuli, nilikuwa na kiu iliyoambatana na njaa kali. Basi nilitembea kwa maumivu makali sana huku nikiwa na tumaini kubwa. Lakini ikiwa imebaki kidogo nifike, nikaona mti mwingine mdogo ulio unaonekana kupendeza zaidi ya ule. Mti huo haukuwa mbali kama huu niliokuwa naufuata. Hivyo nikaona bora niachane na huu niende kwa huo wa karibu. Hata hivyo nilishachoka sana. Basi bila kujishauri niligeuza uso wangu na kuufuata huu wa pili. Haukuwa mbali, hivyo nilifikia haraka. Nilitabasamu na kukaa huku nikiangalia matunda ya mti ule. Taratibu niliinuka na kunyosha mkono, nikachuma tunda na kulimegua. Nikajikuta nikilitupa huku nikitema mate Na kufuta mdomo kwa kinyaa sana, kwani tunda hilo lilikuwa limeoza na kujaa wadudu. Nilichukia na kunyosha mkono ili nichume lingine, lakini kitendo cha kuinua mkono wangu, macho yangu yalitua kwenye joka kubwa lililojiviringisha kwenye tawi la mti ule. Mapigo ya moyo yalienda mbio, taratibu nikarudi nyuma na kuanza kuondoka kwa kunyata. Ghafla ardhi niliyokanyaga ilimong'onyoka na kunifanya nianguke katika shimo kubwa kwa kishindo kikubwa. Kishindo ambacho kililiamsha lile joka likashtuka kwenye ule mti na kuja kwenye lile shimo na kuwa kama vile linataka kunimeza. Nilipiga kelele, tena kelele kubwa, mara nikaamka. Niliamka nikiwa napumua kwa kasi sana. Mwili ulitoa jasho, uliloa jasho kweli, huku moyo ukijaa hofu ya hali ya juu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Aibu ya Kuchelewa Kuolewa. Nilijikuta nikiolewa na jini. Asante na kwa heri.